Haya, msikilizaji, ni saa 5 na dakika 40 za asubuhi. Mambo ni mazuri sana, tunazidi kusonga mbele na mchakato mpaka pale saa 7 kamili za mchana. Nao ukisikia kiashiria hicho tayari ni kwamba Kizimbani iko hewani hivi sasa kuhakikisha kwamba tunarekebishana tabia, tunabadilishana tabia na mwisho wa siku mambo yanakuwa vizuri. Unajua kuna tabia nyingine ambazo zipo kwenye jamii, lakini mwisho wa siku ni lazima tuzikemee. Tunazikemea wapi? Kupitia mchakato wa Radio Kwizera FM. Jamani, tunawasabahi watu wote ambao si wastaarabu kwenye jamii. Unajua kuna maisha mengine bwana, mtu akiyapitia huwa anapata changamoto. Ulishakutana na mtu ambaye sio mstaarabu Asma, mwisho wa siku ukaanza kupata changamoto na mwisho wa siku mambo yakawa mabaya zaidi.
Ya, wapo wengi sana.
Wapo eh? Yaani kuna watu wana visa fulani hivi.
Mhm.
Yani anakwenda kijitabia tabia chake hivi, lakini mwisho wa siku yani ule ustaarabu yani alionao hana kabisa, hana ustaarabu hata kidogo.
Yaweza kuwa pia hajaambiwa, hafahamu.
Ndio.
Hafahamu kama kwamba hafanyi ustaarabu na watu ambao wanamzunguka. Kwa hiyo ni moja kwa moja kwamba tunapoona kwamba kuna tabia inatukera ya mtu fulani, ni kumwambia ukweli ili ajue kwamba anachokifanya pengine sio sahihi na ni kero kwa watu wengine.
Sasa leo kupitia mchakato ni lazima tuambizane ukweli kinagaubaga bila kupepesa kope.
Mhm.
Ni lazima tuambizane leo bwana, tunawakera hasa watu wenye tabia ya kuzibua vyoo mchana kweupe. Yaani watu wako wana enjoy maisha eh? Yaani mtu anapata juisi yake ya baridi, anapata msosi wake mzuri,
Ehe. Alafu anasikia harufu ambayo hakutarajia.
hakutarajia na haielewelewi tuseme.
Mhm.
Unajua kuna harufu ambao ikikukuta unapata labda chakula chako, unapata kinywaji chako, mwisho wa siku hata ile hamu inaisha.
Ya kula inakwisha. Ya, unashiba bila kutarajia.
Hivi mnajisikiaje ninyi ambao amekuwa na tabia hii mbaya mbovu kabisa ambayo tunaikemea kwenye jamii? Unajikuta mtu anazibua choo mchana na usiku ulikuwa wapi jamani?
Lakini inaweza kuwa usiku labda miundombinu hairuhusu.
Sasa kama miundombinu mchana imeruhusu, imeshindwaje usiku?
Eh. Labda gari la taka halina taa.
Sasa ndo sasa kabla ya kufanya hiyo kazi, muangalia kwamba je, vifaa vyako vimekamilika, vinakuwezesha kufanya hiyo kazi?
Usiku atafanyaje kazi?
Kwa sababu unajikuta unawakera huko watu wengine wanapata shida, lakini je, ni ustaarabu?
Kiuhalisia sio ustaarabu. Lazima ujue kwamba hicho ambacho unakifanya ni kwenye makazi ya watu.
Ndio.
Tunajua vyoo tunavyo ni kwenye makazi ya watu. Sasa inabidi sasa uangalie, lakini sasa yani sijui bado, lakini niko kwa upande wa hawa ambao wanazibua, si ndio? Ni lini ambavyo unaweza kukuta labda eneo fulani watu wote nyumbani hawapo? Ndio nakuuliza wewe hapo.
Yaani unakuta nyumbani watu hawapo.
Kwamba hawapo ndo ufanye hiyo kazi ili wasikelekwe na hiyo harufu.
Sasa unajikuta, unajua kila mmoja kwenye jamii ana ratiba zake.
Mhm.
Umenielewa? Kuna wengine wanakuwa wako kazini, kuna wengine wako nyumbani, kuna watu wengine wapo karibu na maeneo ya watu wanapofanyia biashara. Umenielewa? Hata mijini kuna maeneo, kuna makazi ya watu, si ndio? Watu wanaishi pale. Yaani kuna watu shughuli zao ni za nyumbani. Inawezekana kuwa ni fundi cherehani, anashona nyumbani kwake.
Lakini hata usiku bado watu tu watakuwepo.
Lakini hata wakiwepo, karibia watu wengi wamelala, wamepumzika.
Kwa hiyo ukiwa umelala harufu mbaya mbaya huzisikii.
Ukiwa umelala, hauli chakula wala haunywi.
Point yako ni kwamba nyakati za mchana kwa sababu watu wanakula.
Za mchana. Yes, watu wanakula.
Okay.
Yaani mtu anahitaji utulivu. Hahitaji kupata kitu ambacho kitamsumbua, kitamuondoa kwenye hivi. Unajua hakuna raha ya kupata chakula umetulia.
Ipo.
Ulishakutana na hiyo raha eh? Unakutana na chakula chako kitamu, juisi yako ya baridi, umetulia, hewa safi.
Ehe. Alafu hewa safi ya oxygen.
Yaani unakutana na sauti za ndege tu angani, ndege ndege tu zina, au muziki laini.
Mhm. Ama mziki unapita, unakuburudisha.
Sasa mwisho wa siku unakuja kukumbana na hii harufu ambayo saa nyingine inaweza kukusababisha ukarudisha change. Nikisema hivyo unanielewa eh?
Mhm.
Unarudisha change ghafla. Sasa unajikuta pengine ni eneo la mgahawa watu wanapata chakula, kuna mtu mwingine akiona mwenzake anarudisha change na yeye change zinafanyeje?
Zinachenjika.
Zinachenjika hapo hapo. Sasa unajiuliza huyu mtu alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana gani? Hii tabia sio nzuri kwenye jamii kwa kweli.
Okay.
Watu wanakereka. Na pengine inawezekana unatusikiliza asubuhi ya leo kupitia mchakato, ukawa pia unakereka na hii tabia ambayo
Mhm. Ama sasa hivi tunazungumza kuna mtu tayari yuko anazibua.
tayari alishaliwasha huko. Tunaomba ujumbe ukufikie.
Kama pengine unaweza uko mbali, lakini unayetusikiliza mfikishie ujumbe kwamba hii tabia sio nzuri, watu wanakereka jamani.
Hasa maeneo ya mijini. Unajua vijijini wana vyoo vile vya mashimo, sio rahisi sana kukuta watu wako wanazibwa, ila mijini sana sana hiyo shughuli inafanyika.
Mijini wana huo muda. Ndiyo. Ya inafanyika. Kwa hiyo tuangalie jamani, ninyi ambao mna hiyo shughuli, unajua na yenyewe ni kazi ndani ya kazi. Lakini kazi yako hiyo isiwasababishie watu wengine kupata shida. Kuwa mstaarabu, sawa, kama watu wengine walivyo wastaarabu, kuwa mstaarabu. Pengine pima na kuangalia kwamba ni mazingira yapi rafiki ambayo yananiwezesha mimi kufanya hii kazi. Haimaanishi usipoifanya mchana huo kwamba utashindwa kuifanya tena. Hapana, kwa sababu pia ni njia mojawapo kuweza kuyatunza nini mazingira, si ndio? Sasa hii mazingira unayatunza kwa kuchafua hali ya hewa jamani. Tegesha ile mida ambayo unaona kabisa sasa hivi ninajua kurupushani za hapa na pale walau sasa zimeanza kupungua. Watu wameshapumzika, wanafanyeje?
Yeah.
Unaweza kufanya hiyo shughuli, si ndio? Sasa ukifanya tofauti na vile ambavyo watu walitegemea kupata, kidogo itakuwa ni changamoto. Sasa hapa kuna ujumbe wa msikilizaji ambao anautuma hapa.
Wanasemaje?
Jamani, mchakato ni shughuli nyingine yani. Nakwambiaje? Hii ni shughuli nyingine. Elisha Joni kutokea pande za Kumwendo Ngara. Kiukweli Kizimbani ya leo imegusa penyewe, na wapo watu ambao si wastaarabu, wana tabia inazotukera. Watu kama wajirekebishe.